Kwa hiyo, so I'm just reading verse 20, 22. Mbona miwani? Verse 20. Kama unazoea yako usichukue Biblia yako. No? Unaona?
Ninaona.
Basi soma verse 21, verse 22.
Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu
Wekwa wakfu.
ya kutabaruku. Ni wakati wa baridi.
Amen. Kiswahili inasema wakati huo ilikuwa sikukuu ya kuwekwa wakfu kwa hekalu huko Yerusalemu, na ulikuwa wakati wa majira ya baridi. Now verse 22 goes, and Jesus was in the temple courts walking in Solomon's colonnade. Colonnade is a porch. Soma.
Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani.
Wa Solomon. Verse 23, verse 24. The Jews who were there gathered round him, saying, "How long will you keep us in suspense? If you are the Messiah, tell us plainly." Read verse
Basi Wayahudi walimzunguka wakimwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiyo Kristo, utuambie wazi wazi.
Yaani anaweka mashakani, hataki kuambia ukweli. Bwana asifiwe. Then we go to verse 25. Jesus answered, "I did tell you, but you do not believe. The works I do in my Father's name testify about me."
Basi Yesu akawajibu, niliwaambia, lakini nyinyi hamkusadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Kazi zile nafanya zinanishuhudia. Sawa? Now let's go. Verse 26. But you do not believe because you are not my sheep.
Lakini nyinyi hamkusadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Hamuko nyinyi si mmoja wa kondoo zangu. Now we come to your theme.
Basi tunakujia katika Verse 27.
Verse 27. Yeah. Now how you have picked up that theme from the context that is before, and now we shall continue with it to understand where that theme is, so that when you go out, you don't preach something that is not clear.
Basi sasa tutakapoiangalia kwa makini mahali mlitoa hii ujumbe, tukiendelea utaweza kuelewa, ndio ukienda nje usihubiri kitu ambacho haufahamu.
Now we come to your verse now of the theme. This one that you have put there.
Basi Tunakuja kwa hii mstari ambao umeweka.
Wapi? Umeandika? Iko wapi? Nyuma yetu, sio? Now we are coming to John 10. Ni sawa, wacha tu nasoma. John 10 verse 27. Now, nataka kusoma Yohana 10:27.
Yohana 10.
Nasema hivi. My sheep listen to my voice.
Kondoo wangu husikia sauti yangu,
I know them
nami nawajua,
and they follow me.
Nao wananifuata.
Three things there, very important.
Vitu vitatu ambavyo ni muhimu.
Let us summarize.
Wacha tuiweke kwa ufupi.
My sheep listen to my voice.
Kondoo wangu husikiza sauti yangu.
Amen.
Amen.
Kondoo wangu husikiza sauti yangu.
Yangu.
So Jesus is telling these people, yes, you have not understood me because you are not my sheep. So don't blame me.
Basi Yesu akamwambia hao watu, hamjanisikiza kwa sababu nyinyi sio kondoo wangu, kwa hivyo msinilaumu.
But My sheep, they listen to me.
Na kondoo wangu hunisikiza.
So I'm not bothered if you don't understand me because you are not.